Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nashukuru sana kwa swali lako ambalo umeniuliza kuhusiana na dua hii ambayo ina hadhi ya kimataifa. Dua hii inatokana na maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi, ambaye ameandaa dua hii ifanyike katika makao makuu Dar es Salaam, iwe ni dua ambayo itafanya kuwaombea mamufti waliotangulia. Hapa tunamkusudia Mufti Ahmed bin Juma bin Ahmed, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunamkusudia Mufti Isa Shaaban Simba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunawakusudia mashehe mbalimbali ambao walishatangulia na wamefanya kazi ya dini. Tunawakusudia watu waliojitolea kwa ajili ya dini. Tunawakusudia watu mbalimbali na waumini wa kawaida. Katika hali ya kawaida, dua hii itasimamiwa na yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti chini ya utaratibu ambao atakuwa ameuelekeza. Maelekezo aliyotupa Mheshimiwa Mufti ni kwamba dua hii itafanyika kwa muda wa siku 3 mfululizo. Itaanza tarehe 22, tarehe 23 na tarehe 24. Hii ina maana kwamba ni mwezi 11 Shaabani, mwezi 12 Shaabani, mwezi 13 Shaabani. Na huu utakuwa ni mwezi wa pili ambapo dua hii itasomwa mwaka 2024. Katika maelekezo aliyotupatia kwa sasa na maelekezo ambayo ametoa katika mikoa, wilaya pamoja na misikiti, inatakiwa misikiti yote ianze kufanya dua hii kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 21, ambapo baadhi ya waumini na viongozi wataanza safari ya kuja hapa Dar es Salaam BAKWATA makao makuu katika msikiti wa Muhamedi wa sita. Kwa hiyo sasa vitaanza visomo katika sehemu mbalimbali na wataendelea katika masuala mbalimbali, na hutuba zote zitakuwa zinasoma na mawaidha wanasoma kwa ajili ya kueleza umuhimu na fadhila za kuwataja na kuwarehemu wale wote waliotangulia mbele ya haki, waliofanya kazi katika dini, waliofanya mambo katika dini, kugawa nyumba, nyumba za wakfu, viwanja, kusomesha watu, kusomesha wanafunzi, kufadhili, kufanya kila jitihada waliokuwa wakifanya. Tunao wazee wetu katika taifa hili la Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Tunao mashehe wetu ambao walinguruma sana hapa, kina Sheikh Yahya Hussein, Mwenyezi Mungu amrehemu, akina Sheikh Qasim bin Juma. Wapo wengi sana ambao tutawajua pale, akina Sheikh Junaid tutawajua na wote tutakuja kuwaweka kwenye orodha. Kwa hiyo hilo la kwanza ni amri, ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Na mnavyofahamu maelekezo ya Mufti ni amri kwetu sisi ambao ndio wanafunzi wake na ndio wasaidizi wake. Kwa kila mmoja ambaye anajua anawajibika kwa Mheshimiwa Mufti, jambo hili lazima alichukulie kwa uzito mkubwa sana. Vinginevyo atakuwa ametoka nje ya utaratibu wa kibaraza, lakini pia ya utaratibu wa nidhamu ya wakubwa zetu na walimu zetu. Jambo la pili ambalo wanatakiwa kulijua waumini, tutakuwa na ugeni ambao utatoka katika nchi zipatazo 15. Nchi hizo ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Misri, Zambia, Morocco, Tunisia, Komoro, Msumbiji, Zimbabwe, Sudani ambayo ni Sudani ya Kusini, lakini pia Somalia pamoja na Congo DRC. Hawa wote mataifa haya watakuja mamufti wa nchi hizo pamoja na wasaidizi wao. Na hapo sasa tarehe 24 asubuhi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atafanya kikao pamoja na mataifa hayo pamoja na mabalozi wa nchi hizo nilizozitaja, na watafanyia hapo hapo makao makuu ya BAKWATA. Kitakuwa ni kikao cha masuala ya diplomasia ya kidini, masuala ya diplomasia ya kiuchumi, masuala ya kidiplomasia ya uhusiano kati ya mataifa hayo. Kama mnavyofahamu mataifa mengi haya yatakuwa ni ya kusini mwa Afrika Mashariki pamoja na kati, japo ziko nchi nyingine kama Morocco ambayo ni mshirika mkuu katika masuala yetu. Kikao hicho cha pamoja Kitakachoendeshwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania akisaidiana na Sheikh Dr. Saleh Kaabi ambaye ni Mufti wa Zanzibar, ndicho kikao kitakachotoa taswira ya Uislamu wetu, masuala ya mwandamo wa mwezi, masuala ya shughuli tunazotakiwa kushirikiana pamoja na masuala mengine ambayo yatakuwa yamejitokeza katika kikao hicho. Jambo la tatu ni kwamba Mheshimiwa Mufti ametuelekeza tuwafahamishe mikoa yote, wilaya pamoja na misikiti kuanza tarehe 9 ambayo ni sana mwezi 27 Rajab, kuanza hutuba zote nchini zisomwe hutuba zinazohusiana na swala hili linalohusiana na maswala ya waja waliotangulia, waliokuwa wema, ambao wamekufa na sasa hatunao na tulikuwa nao katika maisha yetu. Tarehe 9 hiyo hiyo pia kutakuwepo hutuba nyingine ya tarehe 16 mwezi wa pili ambayo itakuwa hiyo ni sawa na mwezi 5 Shaabani, na yenyewe hutuba hizo zote, yani ninazungumza kuanzia hutuba ya kwanza ijayo ya tarehe 9 mwezi wa pili na hutuba ya tarehe 16 mwezi wa pili. Hutuba zote hizo zitakuwa nazungumzia suala zima la kuwataja fadhila za watu waliopita, watu waliotangulia na walipokuwa wamefanya kazi ya dini. Kwa hiyo hili jambo ni agizo kutoka kwa Mheshimiwa Mufti. Na tarehe 23 hutuba itatolewa katika msikiti mkuu wa Muhammad wa sita, ambako itakuwa ni siku ya pili ya mfululizo wa dua hiyo ambayo na yenyewe itaongelea masuala hayo. Hapo tunazungumzia kwamba itakuwa ni mwezi 12 Shaabani. Jambo la mwisho ambalo tunatakiwa tulifanye sisi kama waumini, na waomba nyinyi waumini, ni kwamba tutume majina ya marehemu. Tumetoa fomu maalum ambayo inaelekeza majina uyajazeje. Yaani tumeweka jina la marehemu, alikozaliwa, alikofia, tarehe aliyozaliwa au na tarehe aliyokufa, alifanya shughuli wapi katika maeneo mbalimbali, na je alikuwa anashughulika na nini katika hayo yote. Na ile fomu utaiona kwenye grupu na watu wengine tumewatumia kwenye email, itaeleza wazi kwamba nani aliyetuma hayo majina, ili tusije tukachukulia watu tukawakosea majina yao, tukawa tumepunguza majukumu yao. Kwa hiyo yale majina tutakapoyapata tutayaweka kwenye daftari maalum, katika daftari la kimtandao, yani tutakuwa na database ambayo itakuwepo. Kwa tutakuwa na marehemu wote. Kwa hiyo siku ya tarehe 22 tutasoma baadhi yao na kuwarehemu, na siku ya tarehe 23 tutasoma baadhi yao na kuwarehemu, na siku ya kilele ambacho ni tarehe 24 ambako atakuwepo mgeni rasmi ambaye tunataraji kwamba huenda akawa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wa East Africa pamoja na viongozi wengine kutoka Zanzibar, akiwepo Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambao watahudhuria siku hiyo. Tutasoma majina 11 tu ambayo ndio itawakilisha marehemu wote. Kwa hiyo tayari hapo unachotakiwa kufanya ni kuorodhesha majina ambayo unakusudia tuyasomee. Mwisho kabisa nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwa mambo mawili. Jambo la kwanza niwakaribishe kuchangia jambo hili kwa sababu litahusisha watu zaidi ya 3,000 na kila siku tutakuwa na wageni wa 1,000 hapa msikiti wa Muhammad wa sita BAKWATA makao makuu Kinondoni, na wanahitaji kula, wanahitaji kunywa. Tutakuwa na wageni wa kimataifa ambao wanahitaji kulala. Kwa hiyo la kwanza naomba niwaombe mchangie. La pili niwaombe muhudhurie. Yaani msikose siku hiyo. Dua ni za watu wakubwa, wanaotajwa ni watu wakubwa kama mnavyofahamu katika silsila yetu, lakini pia watakuwepo watu wazito wakati ambapo dua inapokuwa inasomwa, nadhani Mwenyezi Mungu atakuwa anaona kuna waja wake watakuja pale. Katika watu 1000, katika watu 500, katika watu 3000 huwezi kukosa waja wake wema ambao tukiitikia amina, maanake mambo yetu yataondoka. Kwa kila mmoja atie nia na ajitahidi kufunga safari aje. Ninachosisitiza katika hili tayari nishapata taarifa kwamba baadhi ya mikoa wameshaandaa magari ya kusafiri kuja Dar es Salaam. Tafadhali naomba tupeane taarifa, simu zetu tumeziweka na ziko ndani ya mtandao. Siku hizi ndo mambo ya kisasa, globalization, hatuna namna. Kwa hiyo tunaomba Tupeane taarifa ili tujue ni wageni wanatoka sehemu gani, kwa kuwajua tu, ili tuweze kuandaa, kwa sababu kuna chakula, kuna mahali pa kukaa. Inawezekana tumeandaa venue au mahali pa kukaa ni sehemu ndogo sana, kumbe watu ni wengi. Sasa tusipojua anayekuja na anatokea wapi, hiyo inaweza ikatupa tabu sana. Naomba tufanye mawasiliano, tuwasiliane na viongozi walio wengi. Yuko mwenyekiti ambaye ni Hajati Mwantumu Mahiza, yuko katibu ambaye ni mimi, lakini wapo viongozi wengine mbalimbali. Toa taarifa, taarifa zetu zitatufikia ili tuweze kuandaa kwa ajili ya kujua ni watu wangapi ambao watakuja. Sio tu unatoka huko na basi lako kubwa, alafu baadaye ukifika hapa sasa hata mahali pa kukaa hakuna. Tayari ninajua kuna baadhi ya watu wameshajiandaa. Ni kwa njia nzuri na kwa njia ya kheri, lakini na sisi tunataka tupeane taarifa kwa njia hivyo hivyo nzuri na kwa njia ya kheri, ili kama kuna jambo la kukuhudumia tuwe tunajua tunakuhudumia katika namna ipi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.